Hello and welcome to another episode of Reel with Nusrat. I'm your host, Nusrat, of course. Today's topic will be about sex and relationships. What I want to talk about is whatever worked for grandparents, whatever worked for parents may not necessarily work with us. So, should be an interesting topic. Stay tuned. Okay, so sex in relationships. I've had a couple of ladies who I've coached, and the problems that they've been having could easily be solved by intimacy in marriage. What do I mean by intimacy in marriage? Mimi, I'm a working woman, I'm busy, nenda kazini. I'm so engrossed in providing for my family. My husband is also engrossed in providing for our family. Na utaona katika hizo mbio zote, mimi na yeye sana sana tunchoka. We are absolutely exhausted. Ikija Jumapili, kila mtu atakabakia pengine na pajama zake, atulie, atafute mahali atulie, if it is him with his video games or if it's me, it's just find a program niangalie, akili yangu kidogo tulie. Now this is us. Kuna wengine they have different ways of finding to relax. Sawa. And that's majority of people in our lives right now. Tuko mbio. Understandably, twakimbiza kupata pesa ili tuendeleze maisha. But where does the problem come in? Utapata saa nyingine katika hizi mbio zetu, a husband might end up having affairs out there. Na nikizungumza na one of these women ambao mume wake anakwenda have affairs, atakwambia there is absolutely no reason kwa mtu to have an affair out there. True. I agree, absolutely agree. But tukikaa tukizungumza, nikimuuliza, how is your lifestyle? How is your sex life? What happens? Mtu atakwambia mimi naenda kazini, mume wangu yuenda kazini. And in the evening, obviously I'm tired, na watoto nachoka, na yeye mume pia, na yeye he's akija pengine yuko kwenye simu yake, if not on his phone, he's watching TV. So wiki yapita, maybe once every 2 weeks they end up having sex. Okay. I hope saying sex is okay. Anyway, yeah, it is what it is. And this is totally educational, so I'm not trying to be vulgar. So I don't want to say intimacy. Alafu watu wawe confused what exactly I mean by intimacy. So I'm going to say words as they are, okay? And it's not to offend anyone. So it will take maybe 2 weeks before they get to doing it. Sawa. But in the meantime, tukiangalia what exactly happens. Mimi niko kazini, I have colleagues who come to work with very short mini dresses, tight dresses, juu mpaka chini. And utapata wengine pia it's Islamic women, fine, kina Fatima, kina Mariam, lakini anakuja kazini na tight fitting dress mpaka chini, ama jeans with a cute top, short dresses, yeah, zile za mpaka kwenye thighs, and a cute hijab, pengine anajitia mpaka na udi na perfume. Of course it's haram. I have to say that disclaimer, it is haram, but it is what it is. This is what happens. So sexy Fatima, sexy Anita, sexy Njeri, or whoever at the office. That's what I see. So I sit and imagine mume wangu yuona nini? Yuona vile vile. Sexy women everywhere. Fine. Utasikia wanaume atakwambia, leave alone that, I'll talk about that. But I see sexy girls. Of course, my husband sees sexy women as well. Ukisema kwa mwanamume haendi kazini, pengine ana business, biashara zake, so ha intermingle na wanawake kwa mfano, those excuses as well. What else will be there? The husband is on the phone. Everything on social media is totally sexualized. Sexualized kabisa. Huwezi kuscroll hata kwenye Instagram ama Facebook without coming across sexual images. And when I talk about sexual images, to me is just a woman in a bikini, Mwanamume with very tight underwear, showing off biceps, abs, and if I say it in Kiswahili aonyesha mwanamume aonyesha kifua, ukipata ni wanawake wako in bikinis ama wako in very sexy dresses, mtu kifua chote chamwagika nje, thighs are out. Akija nyumbani, that same scenario is not there. Wewe ukwenda kazini, pengine umevaa buibui kutwa, na ukirudi nyumbani ushajitia kwenye dera lako. And if it's not buibui, then you're in a very cute maxi dress, of course. It's all flare. I mean, tuangalia modest wear saa yote kwenye Instagram, kwenye Facebook, how do they look? It's actually a version of maternity dresses. To be honest, ni maternity dresses. No matter how cute you might think it looks. But tukitaka tusitake, wanawake, wanaume are very visual creatures. If for the past 1 month he's never seen your body, he's felt it probably twice in a month while having sex, but it is not the same as him visualizing you. So what he sees are women out there. He doesn't see you. He sees the women out there. You know? So ile yaweza kumtamanisha mtu to go into that zina. You know? So utasema, oh, he can control himself, but why? Mwanamume anaoa kuenjoy mke wake. Sawa, anamuoa amuenjoy, ataka amuone. Kumuenjoy ni kumuona na mato, umuone, umle na mato pia, eh? Mpaka hata ijifike ile the actual act. Mtu atakutamani vipi ikiwa hakuoni? No, hakuoni. Lazima iwe iko ile seduction, you know? Kwa sababu out there he gets that seduction. Urongo. Mwanamke ofisini atajipitisha hivi, atainama kuokota karatasi, atafanya nini? These are all seductions. Kama haipati pale ofisini, ataipata barabarani. Kama haipati barabarani, ataipata kwenye simu. Maisha ni tofauti sasa. Zile temptations ziko all around. So sisi we work extra hard. Zamani tukisema kina Njeri hawajui kwenda saluni, hawajui kufanya waxing, hawajui kukata nyusi, hawajui kusafisha uso, hawajui kusingwa. Siku hizi kila kitu kila mtu ajua. Hakuna ambaye asijua. So even competition now has increased because we all have the available resources to look beautiful and to look pretty. But do we follow those? Mamangu mimi alikuwa kila siku akiniambia, astaghfirullah, not mamangu, baba yangu, akikwambia, kwani unaolewa wewe mke nkio, mume akae tu akuangalie hivi nkio, unaolewa for a certain purpose so that mwanamume asizini, ana mke wake ndani ya nyumba kulala naye. But it is not as simple as that, kwamba tu however way you look wewe basi mtu atakuwa tayari kuparadi. No, you have to create that atmosphere, you have to create that seduction. And the thing is, mimi kama a working woman and whatever, sometimes najisahau to the point kwamba I'm engrossed in work, naenda kazini, obviously I'm overly dressed. Nikija nyumbani nitaabani, mimi siko kwenye ile conscious yangu. I just want to put on my nice pajama, nikae mahali nitulie, and that is it. But the one thing that I tell women, you have to consciously, consciously be sexy. You have to consciously remember, when was the last time I actually had sex? Yes, it happens to some of us. When was the last time I had sex? Umfikirie yule mwenzako. It's fine, wewe si a sexual person. This is what one of the women told me. I'm not a sexual person. It's not about you. What about the other person? Wewe you're not a sexual person. Yule mwenzako ajifanyeje sasa? Asitoke nje akaenda katafuta mwanamke atazini. Asiowe mke wa pili atakuwa nkukosea. Sasa afanye nini? Afanye nini? Ajicontrol. Kivipi? Afunge. Basi itabidi afunge mwezi mzima akusubiri wewe. We have to be realistic jamanini. Maisha ya jana si ya leo tena. So we have to change how to behave to fit in with the times. This is the way you positively change. You remember, you buy that lingerie. Umvaa lesi ya kuwasha wewe, lakini utaistahamili kwa sababu ya yule mwenzako. No? And you find ways to be attractive to your husband. You live in an extended family, fine. Mwambie mume wako, I need you in the room for ABCD. You demand it. Mwote mwanamume awe ajua na wewe pia wamtaka. Ah, bwana, tupati nafasi mimi na wewe for ABCD hii. Hatuipati nafasi. Ah, hebu please come. And it doesn't necessarily have to end up in sex. It can be just you're spending time with your spouse. Ile bonding, ile kukaa pamoja, hugging, sitting, watching even a movie in your room together in an extended family.
Mume, you should be able to tell your family, listen, Friday, time yangu na mke wangu. I don't want anyone knocking at the door. Please, Hababa, can you take care of the kids? Bribe your mother. I'll take you out for dinner. I'll buy for you dinner, mom. I'll do this. Lazima tubadilishe namna tunavyofanya mambo, eh? So things have changed, women. We have a lot more competition out there. If it's not out there in the streets, it's on the internet. So we need to up our games to ensure that waume zetu interest zao remain with us. Absolutely 100%. So please, those with Madera for forever, sleeping with in deras, please try find an alternative, at least some days in your week to spice up things between the two of you. Like I say, majority of the women that have come to me with problems with their husband can easily be solved by using their femininity. Did I say it correctly? I always shrub saying the word femininity, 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 femininity. You get it, please. Just use that. It is not utapata mwanamke nje ajishaua shaua na mume wako, wewe ukija ndani ya nyumba wewe ni mkali, huna kujibembeleza. Mimi I'm not like that. Mimi ni mkali nje, but when I come in the house I can purr like a bloody kitten. Just sorry, but that's what I mean. I just purr. I'm just sweet. It doesn't mean you always have to be, but there must be certain times that you are a woman that a man feels like nimeoa ni mwanamke, sikuoa mwanamume mwenzangu ndani ya nyumba. And when we come to the man, please, Ijumaa si siku tu ya wewe kujipamba manake uenda kuswali. Mtu akanukia, akajipamba na kanzu, akashave vizuri. Or the only time you look cute is when you're going out with your boys on Saturday kula marungi. Please. Or just going out with your boys wherever it is. Sisi pia tunaumbwa kuwa enjoy nyinyi. Na sisi pia we get the same influence as you. We get the same influence on the internet. We see men in abs, we see men with awesome chests, chiseled bodies, we see that. So you may not have all that, some of you, but nikija ukiwa na wewe uko nyumbani pia, please look attractive. Put on that nice cute shorts. Make sure you're shaved at home. Uoge, mtu anatoka kazini na jasho na vumbi, atabakia vile vile taala ikijaliwa yeye ndo ankando ashafika vile vile. Hakati kucha mpaka ziwe kama majembe ndo mtu akate kucha. No, please. Let us be seductive. Kama vile ilivyokuwa mkifanya fishing, mkitafuta wanawake, mtu akawa in their best behavior. In the marriage, to keep that flame going, it's the same thing. I never had women come to me and tell me, Nusrat, mume wangu hanitimizi sexually. I want to have sex 4 times a week. My husband can only have sex with me 2 times a week. Now, so I call one of the sheikhs and I asked him, sasa mtu akiwa na problem kama hii, yuenda wapi, wasema kwa nani? Maanake wanaume mwatuambia, ikiwa mwanamke hawezi kumtimizia na aoe, ama mwanamume enda nde. Sasa hawa wanawake si haki yao na wao kutimiziwa sexually? Ni haki yao. Sasa na wao wafanye nini? Some sheikhs, actually one of them I talked to, unajua ananiambia nini? Ananiambia, ha? Sijasikia hapo mimi mwanamke akawa hawezi kutimiziwa wako. Kama vile tunavyosema mental health, wanaume hawazungumzi. When it comes to sexual matters, wanawake hawazungumzi pia wao. Si wengi watakwenda waende kwa shekhe wamwambie, sikiza bwana, mimi mume wangu hanitimizi, mimi nataka mara 5 kwa wiki, mume wangu hawezi. Ni shekhe gani? Utakwenda ndo kasimama mwambie hivyo. Mwingine atakwambia kukosa adabu. Itakuwaje wewe mwanamke ukae kuzungumza maneno haya? Haifai. Lakini yafaa. Kwa nini haifai? Ni haki yake kwenye ndoa kutimiziwa pia yeye sexually. So please men, listen to your wife's needs as well. Kwa sababu vile mke wako akitoka nje ya ndoa kwa sababu wewe hukuweza kumstiri na kumtimizia, dhambi pia wewe unazo. Kwa hivyo tujaribu sote, wake kwa waume, kuangalia hizi ndoa zetu tutazifanya vipi in this modern society to ensure how to lose our relationships to outside evil forces, if I may call them. I think this is the longest I've talked on this topic. You have any questions, you have any more comments, please write them down on the comment section. I would love to hear more on this. Women, please don't be shy. If you have anything to say, you can DM me privately and I will try nizungumzie kwa wazi. Kwa sababu tutambua wanawake tusikae kama hivi tukayazungumza maneno haya na majumba yetu yazorota.
Nyinyi wanaume, mashaka wanaume mko wapi? Simameni mtuzungumzie basi. Hizi ndio shida tulizonazo wanawake, na hizi ndio shida zilizoko manyumbani. Hatuwezi kutatua shida za kisasa za 2020 kama tulivyotatua in the 1900. Lazima tutafute mwenendo, jamii yetu isivunjike, au sio? With that note, please do not forget to subscribe, comment and share this video. It's been a pleasure. Reel With Nusrat. Thank you for joining me.